Usiku wa kuamkia leo nikiwa nimelala nilipata ndoto. Niliona wazazi wawili wa kike na wa kiume wakiwa wanalima. Mzazi wa kike alikuwa ni mtu mzima sana na alikuwa hawezi kunyoosha mgongo wake namna hii. Mgongo wake ulikuwa umepinda. Baba kidogo alikuwa anaonekana ana nguvu, lakini wote walikuwa wanalima kwa udhaifu sana. Ghafla nikaona gari jeupe limepaki. Wakatokea watu wawili kwenye gari. Mmoja alikuwa na begi na mwingine alikuwa na begi. Nisikilize kwa makini. Yule ambaye ana begi akashuka na yule ambaye ana begi akamwambia hivi, ile eneo lote la shamba ndilo eneo ambalo naenda kukuuzia, na wale unaoona pale ni wazazi wangu. Akamuita baba yake kwa jina, sitataja ile jina, yamkini ni baba yako. Afu akamuita kwa mama yake kwa jina, sitataja hili jina, yamkini ni mama yako. Akaambia, nimekuja kuliuza hili shamba na pesa ndiyo hii. Mama akalala kifudifudi, akamwambia, mwanangu, hata hichi tulichobaki nacho pia umekuja kukiuza? Tumeteseka vya kutosha, tuachie basi hata hili shamba. Akaambia, nimeliuza na fedha ni hii. Akaingia kwenye gari, akachukua makaratasi, akaambia baba, naomba usaini, kuanzia sasa nimeliuza hili shamba. Baba akakataa, akampiga babake kibao, akamwambia baba, saini hapa, nimeliuza hili shamba. Baba akasaini kwa machozi akiwa anamwambia, mwanangu, nimekuzaa kwa shida, nimekulea kwa kilimo hichi cha shamba hichi miaka yote, nimekusomesha kwa shamba hili, umeenda mpaka umepata kazi, lakini hata senti yako sijawahi kuila. Nakula mazao ya shamba langu mimi na mke wangu na wadogo zako wengine ambao sisi tunawasomesha kwa kilimo na utu uzima wote tulionao. Leo umeliuza hili shamba tena, umetutaka tufe. Lakini napenda kukwambia mwanangu, mimi sitaitoa roho yangu kwa wewe kuuza hili shamba, lakini ya kwako itatoka kwa kuliuza hili shamba. Yule baba akapiga magoti, afu akanyosha mikono juu. Wakati ananyosha mikono juu, mimi nilikuwa natokea kwenye hilo shamba. Nilikuwa nayasikia yale mazungumzo na nilikuwa kwenye shamba la pili. Nikaja nikafika mahali pale. Nikamwambia baba, ishara ya kunyoosha mikono ni ishara ya laana. Usitamke neno lolote, na hata hilo umekwisha kulitamka, naomba ulifute. Akanambia, mchungaji, nimeshalia sana kuhusu huyu mtoto na nimeteseka sana kuhusu huyu mtoto, lakini nilichokitangaza ndo cha mwisho, sitarudia tena. Ili shamba unaloliona ili nilinunua kwa shilingi 10,000, ni hela nyingi sana kwa miaka ya nyuma, lakini ili niwasomeshe hao watoto. Lakini huyu amefanyika kuwa mwiba, hata kuwa mwiba tena. Wakati anaongea yule baba aliyeuza lile shamba, mwanaye akamsukuma baba yake, na baba yake akadondoka, akapiga kichwa damu kwenye jiwe, damu ikaanza kuvuja. Tukaanza pale kumwangalia yule baba, tayari alikuwa amekufa. Yule mama alianza kulia, akamwambia, mwanangu, kwa sababu umemuua baba yako kwa ajili ya mali, na mimi niue pia. Pesa sio kila kitu. Pesa zinaweza kwisha, lakini tamko ulilobaki nalo kwenye pesa ndio baraka yako. Nilimfuata yule kijana nikamwambia, umebeba laana ya mauti, rejea, tubu kwa mama yako na umwombe msamaha. Akaambia, siwezi kumwomba msamaha, lazima nifanye maendeleo. Kwa kiburi akaondoka, akaingia kwenye gari. Mama yake akawa anakimbia. Lile shamba lilikuwa na matuta, kadri anavyokimbia anadondoka, na ni mtu mzima. Nikawa nakimbia namkimbilia yule mama. Baadaye lile gari limeondoka, halikuonekana tena. Dakika mbili ni nyingi, tukasikia watu wanapiga mayowe. Tusaidie, tusaidie. Nikamwacha yule mama pale, kaanza kukimbia, naona na watu wengine wanakimbia. Kumbe lile gari lilipinduka, alafu likaanza kuwaka moto. Kufika eneo la tukio, yule baba aliyenunua lile shamba Yule kijana aliyeuza lile shamba na lile gari, wote wanawaka moto. Baraka ya mzazi ni baraka mafanikio yako, na laana ya mzazi ni laana ya umaskini wako. Heshimu wazazi wako, thamini wazazi wako. Uwe na vidogo, uwe na vikubwa, wape wazazi wako. Hata kama ni mchawi, ni mzazi wako. Wakati alishindwa kukula nyama ukiwa tumboni, ukazaliwa, hawezi kuweza tena. Hata kama ni kichaa, ni baba yako. Hata kama ni masikini, ni baba yako. Hata kama wana uwezo, ni wazazi wako. Hao ni Mungu wako wa pili duniani. Ukishindwa kuwaheshimu hao, ukashindwa kuwabariki hao, maisha yako hayataongoka. Nikiwa kwenye ile vision, nikamwona yule mzee anakuja, yule mama. Nikamwambia, mama umefika? Akasema ndio. Ni nini kilichotokea? Nikamwambia mwanao ameungua moto, amepata ajali, amekufa. Akasema Mungu hulipa, na hayo ndiyo aliyostahili kuwa malipo yake. Tuondoke mchungaji. Hakulia, hakusikitika. Tukaondoka. Na vision ikawa imeishia hapo.